الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، النصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم. نحمده تبارك وتعالى حمدا كثيرا كما أمر. عباد الله، أوصيكم وإياي بالتقوى الله جل في علاه، كما قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أما بعد، ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa bwana wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari akituambia, waman yuti laha wa rasula, yeyote atakayemtii Allah na akamtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allahu subhanahu wa ta'ala, minan nabiyyin waswidiqin washuhadai waswalihin. Yeyote atakayemtii Allahu subhanahu wa ta'ala na akamtii huyu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bila shaka mtu yule atakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah, waliopata neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwao ni manabii na maswidiki na mashahidi na maswalihin. Katika aya hii Allah ametaja madaraja manne. Ametaja madaraja manne ambayo ni lazima kwa kila mwanadamu wa Kiislamu asibaki chini ya daraja mojawapo. Yani madaraja yaliyotajwa katika aya hii ni lazima kwa kila mwanadamu aliyezaliwa kupitia mbegu ya maji ya baba na mama, lazima mwanadamu huyu ajibidishe kupata fungu katika makundi haya. Daraja la kwanza ni manabiyin. Manabii ni binadamu, ni binadamu ambao wameumbwa na Allah, wameumbwa kwa asili ya udongo, wakazaliwa na binadamu. Tofauti na Nabii Adam alayhi salam, yeye kaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu wa kupitia katika njia tulizopitia sisi. Daraja la kwanza ni manabii, ambao manabii ni binadamu na binadamu hao wanazaliwa, lakini manabii wanateuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni daraja ambayo hawezi akaifikia yeyote bila ya kuteuliwa na Allah, na mlango huu tayari umeshafungwa, hakuna yeyote atakayeteuliwa tena kwa maana ya kuwa nabii baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Daraja la pili ni maswidiqin. Maswidiqin ni wakweli, watu ambao maisha yao katika dini ya Kiislamu wanaishi katika kuzungumza ukweli. Liwalo na liwe, lazima aongee ukweli, haufii nafsi yake wala chochote kitu, haogopi kupoteza mali zake au kupoteza uhai wake, lazima yeye atazungumza ukweli. Daraja la tatu ni mashuhadai. Mashahidi ni yeyote atakayepambana katika haki, ima katika kuipigania dini ya Allah kwa mapanga au katika kufanya mambo ya kheri kwa nia ya kupata radhi ya Allah, na umauti ukamkuta katika hali hiyo, huyu akifa katika hali hiyo anakuwa shahidi. Ni daraja la tatu. Na daraja la nne ni maswalihin. Maswalihin ni watu wa kawaida, ni Waislamu watendao matendo mazuri, wanaswali swala tano, wanafunga Ramadhani, wanatoa sadaka, wanatoa zaka katika mali zao, wanajizuia na maasi. Hawa hawafanyi chochote isipokuwa kile alichoamrisha Allah, na hawaachi kufanya chochote isipokuwa kile alichokikataza Allah. Lakini pamoja na hayo, kundi moja linagundulika na kufahamika duniani tukiwa hai. Ili uweze kuthibiti katika fungu utakalochagua, lazima upate umauti. Lazima upate umauti ndipo utathibitika katika kundi fulani, isipokuwa kundi moja la manabii. Nabii anazaliwa na anateuliwa na Allah, anakuwa nabii kabla hajafa, na akifa bado anabaki kuwa nabii na atafufuliwa akiwa nabii. Lakini shuhada, mashahidi, hawaitwi mashahidi wakiwa hai, bali wanaitwa mashahidi baada ya kutenganishwa, yani kutoka katika maisha fulani kuelekea katika maisha mengine. Hapa ndo wanaitwa mashahidi. Maswalihina kadhalika, hatuwezi tukajua miongoni mwetu nani ndio swalihin, yani ni nani miongoni mwa maswalihina miongoni mwetu, ila sote tutakwenda kugundulika siku hiyo ambayo tukifa na tukafufuliwa. Ndio maana Allah akasema, waman yuti ilaha wa rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina washuhadai waswalihin. Yeyote atakayemtii Allah na Mtume Muhammad atakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah miongoni mwa manabii na maswalihin na mashuhadai na maswidiqin. Ni ujira mzuri sana, na kila mmoja katika sisi achukue fungu lake. Ndugu zangu ni katika imani, la shay'in yadumu, hadha anwanu khutbatina al-yawm. La shay'a yadumu fi hadhihi dunya, hakuna chochote kinachodumu katika dunia hii. Kila mmoja apige mstari hapo kwamba anwani ya hutuba yetu ya leo, hakuna chochote kinachodumu. Iwe ni uhai haudumu, iwe ni kiza hakidumu, na japokuwa kiza kitadumu vipi, lazima jua litachomoza. Na hata kama mvua itanyesha vipi, lazima itaacha kunyesha. Na hata kama ukame utakuwa kiasi gani, lazima Allah ataleta maji. Kwa kila wakati kuna majira yake na hakuna kinachodumu. Maana yake kama hakuna kinachodumu, inabidi sote wanadamu ambao tunaishi katika mgongo wa ardhi tunanadiana usiku na mchana, fafirru ila Allah, kila mmoja amkimbilie Allah. Ya akhi, firra ila Allah, kwa kuwa hakuna kinachodumu, mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya ukhti alkarima, na ewe dada yangu kipenzi, firri ila Allah, mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu la shay'a yadumu fi hadhihi dunya, hakuna kinachodumu katika dunia hii. Kama hakuna kinachodumu, na sisi binadamu tunaishi katika mazingira ya mazoea, tukidhani kwamba tukilala tunaamka, tunalala tunaamka, ndivyo maisha yanavyokwenda. Umri unahesabu tu, ulikuwa na miaka 18, sasa hivi una miaka 20, ulikuwa na 20, sasa hivi una miaka 10, 20, 25, ulikuwa na 25, sasa yani kuendelea unavyoendelea unahisi kwamba ndo mambo yanakwenda na hakuna kinachokwisha. Lakini pamoja na yote hayo, hakuna kinachodumu. Na mwanadamu hawezi akaelewa haya ila sayalamuna ilma alyaqin hina tafja'u almanaya. Mwanadamu atakuja kukumbuka na kuelewa kwamba hakuna kinachodumu pindi atakapotembelewa na malaika mtoa roho, malaka almaut. Siku ukifikiwa na malaka almaut, Siku hiyo umelazwa kitandani na watu wanakuzunguka. Mavazi unayovaa ukijifaharisha nayo duniani yataondolewa na utavishwa vazi jeupe, kitambaa dhalili cha sanda. Pamoja na kwamba wewe hutaki maisha ya kupelekwa, sijui kusindikizwa, unataka mambo yako yafanye mwenyewe. Ukitaka kwenda kwenye mishe zako unakwenda mwenyewe. Ukitaka kwenda kufanya mambo yako ya ajabu ajabu unakwenda mwenyewe. Kadhalika ukitaka kufanya ibada unakwenda mwenyewe. Umeshazoea kwenda mwenyewe, lakini ipo siku utasindikizwa. Na safari hiyo ukienda, watarudi watakao kusindikiza, wewe peke yako hutorudi. Kwa hiyo mwanadamu yeyote atambue ya kwamba siku ambayo malakal mauti atakuja kuichukua roho yako, na siku hiyo ndipo mwanadamu atajua kujua kwa yakini, tayari atakuwa ameshachelewa, kwa sababu muda utakuwa umekwisha. Hawezi kufanya chochote, hawezi kujinusuru kwa chochote, na hawezi kujisaidia kwa chochote. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, binadamu kwa kuwa mmedhani hakuna mwisho wa kila jambo, mnaona maisha haya ndio yanavyokwenda, mmepata historia tu. Leo tuna takriban miaka kadhaa imepita, kuna fulani na fulani wamepita. Elewa ya kwamba na hii dunia itakwisha, kila kitu kitakwisha, watu wataacha kuswali, Qur'ani itakuwa haisomwi tena, yani kila kitu kitakwisha, maisha yatabadilika. Tunaishi duniani tukifanya harakati nyingi, itafika wakati hayo yote hayatofanyika tena, yatakwisha. Allah akasema, wanufikha fi sur, wanufikha fi sur faswiqa man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamu yanzurun. Ipo siku litapulizwa baragumu. Kuna kiumbe anaitwa Malaika Israfil. Unajua malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wamepewa kazi, na kila malaika anafanya kazi yake kila kukicha. Kuna malaika ambao kazi yao ni kuja kuwalinda binadamu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walahum waqibatu min bayni yadayhi yahfadhunahu min amri Allah inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kila mmoja katika sisi ana malaika ambao wale malaika wanamlinda kwa idhini ya Allah. Sasa malaika hawa wanafanya kazi na huwa wanabadilisha na shift. Hata malaika wanaotuletea riziki, yani kuvuta riziki zisogee karibu yetu, pia hubadilisha na shift. Kuna malaika wanafanya kazi mchana na kuna malaika wanafanya kazi usiku, lakini ikifika majira ya alfajiri malaika hawa wanabadilishana zamu. Ndio maana Allah akasema, wa Qur'an alfajr inna Qur'an alfajr kana mashhuda. Qur'an ya alfajiri inashuhudiwa, maana yake inashuhudiwa na malaika sampuli mbili. Malaika wanafanya kazi mchana, wanafanya kazi mchana saa 1, saa 2, saa 3 usiku mpaka saa 10. Saa 11 imamu akipita kuswalisha hapa alfajiri, malaika wanaswali na wenyewe. Malaika watakaofanya kazi mchana wanakuja, waliofanya kazi usiku alfajiri wanaondoka, na wale watakaofanya kazi mchana alfajiri ndo wanaingia. Hawa malaika wanashuhudia Qur'ani alfajiri ikisomwa. Lakini kuna malaika mmoja, huyu ni malaika Israfil, toka ameumbwa na Allah na akapewa kazi ya kufanya, hajawahi kufanya. Yani hajafanya kwa maana muda haujafika. La shay'a yadum, hakuna kinachodumu. Pamoja na kwamba maisha yetu tunakwenda bila kutazama nyuma, tunasahau kila kitu, tusisahau kwamba hakuna kinachodumu. Unachomiliki kitakwisha, unachopewa kitakwisha, ulichonyang'anya kitakwisha. Kumbuka safari ya kurudi kwa Mola wako Allah. Malaika Israfil atapuliza parapanda, atapuliza baragumu, ambayo hiyo siku Allah anasema hiyo siku ikipulizwa baragumu watakufa viumbe wote illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao Allah atataka wasalie ndiyo watasalia. Kuna viumbe watakufa na kuna viumbe hawatokufa.
Lakini wale ambao hawatokufa sio mimi wala wewe. Usije ukasema kumbe kuna viumbe hawatokufa. Yani kuna viumbe siku ile baragumu itapulizwa, kila kiumbe kitakufa kwa ukali wa sauti ya parapanda hiyo. Kila kiumbe kitakufa illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao Allah atataka wabaki, na watakaobaki ni malaika Jibril, malaika Israfil, malaika Azrail, malaka almaut mwenyewe mtoa roho, na malaika thamania wanaosimamia arshi ya Allah. Malaika hawa hawatakufa kwa parapanda ya kwanza. Hiyo baragumu ya kwanza ikipigwa, malaika hawa hawatokufa. Lakini viumbe wote, mimi na wewe, majini, wanyama, ndege, wadudu watakufa, isipokuwa malaika Jibril, Israfil, malaka almaut na malaika thamania, malaika wanane ambao wawili kaskazini, wawili kusini, wawili magharibi na wawili wako mashariki. Malaika hawa wanabeba arshi ya Allah, wale watabaki. Sasa Allah atamuuliza malaka almaut, man yabqa min khalqi, nani amebaki katika viumbe vyangu? Malaka almaut atamjibu Allah, atasema lam yabqa ila Jibril wa Mikail wa Israfil wa Azrail wa malaka wa hamalat al-arshi, kwamba hajabaki yeyote isipokuwa Jibril, Mikail, Israfil, mimi malaka almaut na malaika thamania ndo tumebaki. Allah atasema nishasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa, kila nafsi itaonja umauti. Chukua roho ya Jibril. Malaka almaut atachukua roho ya Jibril, Jibril atakufa. Allah atamuuliza tena, man yabqa min khalqi, nani amebaki katika viumbe vyangu? Malaka almaut atamjibu Allah, lam yabqa ila ana wa Israfil wa Mikail wa hamalat al-arsh, hajabaki isipokuwa mimi malaka almaut, Israfil, Mikail na malaika wanane. Allah atamwambia chukua roho ya Israfil, yule aliyepuliza parapanda, chukua roho yake. Chukua roho ya Mikail, atachukua roho ya Mikail. Chukua roho ya wale malaika wanane, atachukua roho za malaika wanane, wote watakufa. Atabaki malaka almaut katika viumbe vya Allah. Allah atamuuliza malaka almaut, man yabqa min khalqi, nani amebaki katika viumbe vyangu? Malaka almaut atasema lam yabqa ila abduka dhalilu baina yadayki, hajabaki yeyote isipokuwa mimi mja wako dhalili ndiyo nimesalia. Allah atamwambia malaka almaut, nimeshasema kullu man alaiha fan, kila kitu kitakwisha. Na ndio anwani ya hotuba yetu ya leo, la shay'a yadumu fi hadhi dunya, hakuna kinachodumu au kitakachodumu katika dunia hii. Allah atamwambia malakal maut, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kwamba mimi Allah nishatangulia kusema hakuna atakayebaki isipokuwa mimi Allah peke yangu ndiye nitakayebaki. Kwa kuwa nishatangulia kusema wewe unayo nafsi na wewe pia ni kiumbe, na nimeshasema ahadi zangu ni za kweli, mimi si muongo, hakuna kitakachobaki, nitabaki peke yangu. Chukua roho yako mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika maswala aliokuwa anaulizwa na maswahaba, wakamuuliza swali la kwanza, itakuwaje kipindi hicho malakal mauti ndio anachukua roho yake mwenyewe, na atachukuliwa roho yake na nani? Allah ndo atakuja kuitoa, itakuwaje? Mtume akasema malakal maut katika kutoka roho yake atakwenda baina ya arshi na mbingu. Baina ya arshi na mbingu, malakal maut atakaa baina ya arshi na mbingu. Alafu kitendo cha kukaa baina ya arshi na mbingu, nafsi yake itatoka. Kama unavyojua, kila kiumbe kabla ya kufa lazima apate uchungu wa kutoka roho, sakaratul maut. Hakuna kiumbe kitakachokufa bila ya kuhisi maumivu. Ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutolewa roho, alipoona maumivu makali, alipoona kiasi roho inavyotoka kwa uchungu, Akasema, akaomba dua kwamba mimi naomba maumivu ya umma wangu, watakaokufa katika umma wangu wote wasije wakapata tena maumivu ya kutoka roho. Maumivu yao ni ya mimi peke yangu, kwa sababu naona maumivu yanauma. Lakini kwa kuwa kila mtu anayo nafsi, mtume anayo nafsi, kafanyiwa aliofanyiwa na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja aliyebaki katika sisi lazima atahisi maumivu ya kutoka nafsi. Malakal mauti atahisi maumivu. Katika maumivu atazungumza akimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi'izatika wa jalalika law kuntu a'lamu anna sakaratul maut shadidatu hakadha latalaqtu minka ya rabbi an tuwaffiyani min qabdi al-arwahi al-ibad. Malakal maut atasema, lau ningelikuwa najua kwamba uchungu wa kutoka roho, maumivu ya kutoka nafsi ndivyo yanavyouma kiasi hichi, wallahi ningelikuomba Mola wangu unipe kazi kama malaika wengine, na si kazi ya kutoa roho za watu. Lakini pamoja na yote, fayamut malakal maut, malakal maut atakufa. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, hapo sasa Allah kesha baki peke yake, kuna milima, kuna miti, kuna mito, kuna mabahari, kuna kadha wa kadha, kuna watu watajenga majengo ya maana makubwa, itakuwaje siku hiyo? Allah akasema, wayasalunaka anil jibal, wanakuuliza ewe mtume kuhusu milima, itakuwaje siku hiyo milima? Faqul yansifuha rabbi nasfa, siku hiyo mwambie Allah ataleta upepo kutoka mashariki, upepo huo utavunja milima, milima yote itapeperushwa na upepo, hakutobaki chochote katika mlima, hakutobaki kichuguu, hakutobaki chochote, ardhi itabaki, hakuna sehemu palipoinama wala paliposhuka, kila kitu kitakwisha. Alafu Allahu subhanahu wa ta'ala ataiuliza dunia, ya dunia, aina ashjaruk, aina alqusur, aina almuluk wa banau almuluk, aina alladhina ashu fi khairi wa abadu ghairi, liman almulk alyawm. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataiuliza dunia, shabaki peke yake haina chochote. Ewe dunia, wako wapi majabari, watu majabari? Miti iko wapi? Wako wapi watu alladhina ashu fi ghairi wa abadu ghairi, watu ambao waliishi katika kheri, wakapewa maisha mazuri, wakapewa sura nzuri, wakapewa heshima na wakaheshimika mbele za watu, lakini wakamwabudu asiyekuwa Allah. Wako wapi wafalme walipewa madaraka kwa idhini yangu, lakini walimwabudu asiyekuwa Allah? Wako wapi watoto wa wafalme walikuwa wakiishi kwa kibri, kwa kisingizio wazazi wao ni waheshimiwa? Dunia haitomjibu Allah chochote, sio mimi wala wewe, isipokuwa Allah mwenyewe atasema lillahi alwahidul qahhar, mimi Allah peke yangu ndiye ninayebaki. Binadamu huwezi ukaelewa haya isipokuwa pale nafsi yako itakapotolewa. Kama unajua ipo siku utaondoka katika dunia hii, wallahi mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Sote huwa tuna kanuni, tunapoogopa kitu lazima tunakikimbia. Ukiogopa simba lazima umkimbie, ukiogopa askari lazima umkimbie, kwa sababu unajua ukienda labda atakushika au simba atakudhuru. Lakini unapomkimbia Allah subhanahu wa ta'ala, fa ila aina tadhhab, unakwenda kwa nani sasa? Unakwenda kwa nani baada ya kumkimbia Allah? Mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa nahakum 'anil ma'asiyati fala ta'suhu fastaghfirullaha inna Allaha huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqa'il: ana waladi Adam wala fakhra. Ibadallah, taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, la shay'a yadumu fi hadhihi dunya, hakuna kinachodumu katika dunia hii. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi tukiwa viumbe katika sampuli tatu. Kuna viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevipa akili alafu akavinyima matamanio. Hii ni sampuli ya kwanza ya viumbe ambavyo Allah akaviumba. Sampuli ya pili, Allah kaumba viumbe vyake ambavyo kavipa akili pia kavipa matamanio. Na sampuli ya tatu ni viumbe ambavyo Allah kavipa matamanio na kavinyima akili. Viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kavipa akili na kavinyima matamanio ni malaika ambao la yaasuna Allah, malaika hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Allah kawapa kwanza, malaika hawana jinsia. Malaika hawana jinsia, kwamba kuna malaika wa kike na kuna malaika wa kiume, hatujui. Allah peke yake ndo anajua. Alafu malaika hao wana akili lakini hawana matamanio. Na ndio maana hakuna aya zilizokuja kuwaonya malaika kwamba malaika nyinyi msifanye zinaa, malaika nyinyi msiibe, msidhulumu, kwa sababu hawa ni maasumin, hawana makosa, hawakwendi, yani hawaendi nje ya amri za Allah, hawaendi wanavyotaka wao, bali wanaendeshwa na Allah. Na kuna viumbe sampuli ya pili ni majini na watu, Allah kawapa akili na kawapa matamanio. Sampuli hii ndiyo kuteremka Qur'ani, kuteremka Zaburi, Injili. Vitabu hivi vimekuja kwa ajili ya wewe mwanadamu na jini. Na yote haya Allah kwa sababu anatupenda, katupa akili na katupa matamanio. Akili zinaweza kututosha sisi kuweza kuyadhibiti matamanio. Akili zinatosha kwa mwanadamu kuweza kutambua kwamba minha khalaknakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kwamba yeye aliumbwa kwa udongo na udongo huo atarejeshwa na ipo siku atafufuliwa kutoka udongoni. Akili zikutoshe kufahamu kwamba kama wapo uliokuwa unaishi nao duniani na hivi sasa hawapo, maana yake walikoenda na wewe unafuata. Hivi sasa dunia tumeivaa dunia, tumeisahau akhera. Wala al-akhiratu khairu wa abqa, na maisha ya akhera ni bora, yanabaki milele. Maisha ya akhera hayana kikomo. Maisha ya akhera hayahesabiwi umri kwamba utaishi umri fulani unakufa. Ukifika huko na ukapewa neema za kuingia katika pepo, we unaendelea kuishi milele mpaka pale Allah atakapotaka mwenyewe. Atafanyaje mwenyewe anajua Allah. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu katika imani, sote tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah, tumkimbilie Allah kwa sababu yeye ndiyo kimbilio letu la mwisho. Tunapomkimbilia Allah, twende kwa Allah tukiwa tahur, tukiwa wasafi. Kwanza tusafishe nyoyo zetu, tukijua kwamba la shay'a yadumu, hakuna kinachobaki, hakuna kinachodumu, hakuna cha milele, kila kitu kitakwisha. Nikuulize swali, aina ajdaduk, mababu zako wako wapi? Mata abuk, baba yako amekufa. Wa matat ummuk, mama yako pia amekufa. Mata akhuk, dada yako nani, kaka yako amekufa.
Wa matat ukhtuk, dada yako pia amekufa. Inawezekana hajafa, lakini moja miongoni mwao amekufa. Matu asdiqauk, marafiki zako wamekufa, ambao ulikuwa unasoma nao, ambao ulikuwa unapanga nao mikakati ya maisha. Mamatu litabqa, hawajafa ili wewe ubaki. Walikoenda na wewe utawafuata. Rudi kwa Allah na umkimbilie yeye Allah. Kwa nini duniani leo hivi sasa tunaishi duniani kana kwamba dunia ni yetu, alafu tunajipangia tunavyotaka? Kwa sababu sasa hivi ukizini uchapwi, ukinywa pombe uchapwi. Unajua tu kwamba ukinywa pombe unaandikiwa madhambi, na madhambi uyaoni. Wewe unaona kwamba ni story tu hizo. Zamani watu walikuwa wakiingiliana wanaume kwa wanaume, Allah anakasirika, anaangamiza. Watu wanakataa kutii amri zake. Wakati wa Nuhu Allah ananyesha mvua, watu wanazama kwenye maji. Watu walikuwa wanapata adhabu ya tit for tat, yani hamna kuchelewesha. Lakini kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliletwa kwetu sisi, Allah akaondoa adhabu ya papo kwa hapo, kwa sababu mtume yupo nasi. Allah hawezi kutuadhibu, mtume yupo kati yetu. Mtume akaondoka, pia hatuwezi kuadhibiwa moja kwa moja, kwa sababu bado tunaleta istighfar, tunaomba msamaha usiku na mchana. Lakini hivi sasa ndugu zangu katika imani, kwa nini hatufikirii mauti? Ya akhi, ma balu qalbika laysa yanqa kaannaka la tadhunnu almauta haqqan, ala ala yabna alladhina fanu wa badu ma matu litabqa. Ewe uliye na nafsi isiyobadilika, nafsi ambayo kila mara inajiendesha yenyewe, nafsi ambayo haitaki nasaha, nafsi ambayo haioni aibu, nafsi ambayo haikumbuki kufa. Yabna alladhina fanu wa badu, ewe mtoto wa mwana kupotea, mtoto ambaye nafsi yako imemwacha Allah. Waliokufa mamatu litabqa, hawajafa ili wewe ubaki. Kumbuka kwamba walikoenda na sisi tunawafuata. Irudishe nafsi yako, irejeshe nafsi yako kwa Allah. Hivi sasa vijana, mabinti, watu wazima, kila mmoja yupo kwenye lake. Ndio maana kijana au mtu yeyote wa kawaida kufanya jambo baya ambalo anajua linampelekea madhara mbele ya Mola wake, kwake sio shida, kwake sio shida. Kijana kumvamia binti ya mtu na kumfanyia unyama kwake sio shida. Kijana kunywa pombe, kuvaa suruali makalioni kwake sio tabu. Binti kutembea uchi barabarani au kutembea nusu uchi kwake sio shida. Yaani tunaishi katika mazingira ambayo tunajiongoza wenyewe. Wallahi ndugu zangu katika imani, nikuulize swali. Unamwaga damu ya binti ya mtu bila uhalali, unamvamia binti ya mtu, unambikiri, unamwaga damu yake bila uhalali, unamtia mimba binti ya mtu bila uhalali, unamwambia toa hiyo mimba bila uhalali. Ushajiuliza utakwenda kuulizwa nini na utajibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Utakwenda kumwambia nini Allah? Unalala, utakufa. Kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika dunia kana kwamba ni mgeni, au abiru sabil, au mpita njia. Muda wote unakwenda, utakwenda, utakufa. Muogope Allahu subhanahu wa ta'ala. Fanya ibada ukijua kwamba wapo wanaokufa katika watoto, wako wanaokufa katika watu wazima. Inawezekana utaumwa au hutoumwa. Inawezekana ukenda ghafla, inawezekana utapanda gari unaendesha mwenyewe, ajali hilo, unakwenda akhira bila kuaga. Mfikirie Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, maisha ya dunia, wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur.
Hai maisha ya dunia ila ni starehe ndogo sana yenye kudanganya, starehe ndogo tu, starehe ndogo sana. Kila mmoja afikirie akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا. اللهم يا الله نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة مسيح الدجال. ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. لا إله إلا غيرك نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي الإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رزاق يا قهار يا ديان يا برهان يا رضوان يا غفران يا مسبب الأسباب. جئنا إليك يا موجود في كل مكان لعلك تسمع نداءنا. يا جبار يا الله، يا عزيز يا الله، يا مغيث أغثنا يا الله. اللهم يا الله يا رب العالمين يا الله، لا إله إلا غيرك يا رب العالمين، لا نشرك بربنا أحدا يا الله. وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم. أقيم الصلاة.